Nipo katika jengo ambalo April 4 mwaka 1971 liliwekwa jengo ama liliwekwa jiwe la ufunguzi hapa na makamu wa kwanza urais hayati Sheikh Abeid Amani Karume ndiye alikuwa muasisi wa jengo hili mara baada ya kuweka jiwe la msingi mwaka 1971. Ndipo hapa hapa ambapo aliwafanya mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans Sports Club wakutane na kuweza kufanya na kujadili mambo ambayo wataipeleka Young Africans mbele katika hatua yake ya kila siku. Lakini mara baada ya kupita katika milima na mabonde hapa na pale, waliweza kuondoka hapa na kutafuta eneo lingine ambalo wataweza katika hatua hiyo hiyo ya kuipeleka Young Africans mbele, hadi alipokuja rais, kwa maana rais wa sasa Engineer Hersi Ali Said, na kuweza kuwarudisha wananchi katika jengo hili na likaweza kukarabatiwa. Hivi sasa wananchi wanakutana hapa, na katika hatua ile ile ya kuweza kuhakikisha Yanga inakwenda mbele, hii leo wanakutana hapa wananchi majira saa 8 kamili mchana, kutakuwa kuna mkutano wa waandishi wa habari. Hatua hii ya mkutano wa waandishi wa habari imekuja saa chache mara baada ya kuibuka kwa taarifa katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inasema ya kwamba Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa taarifa ya kwamba haimtambui rais wa sasa kwa maana Engineer Hersi Ali Said, na anatakiwa kukabidhi ofisi mara moja. Katika taarifa hiyo ambayo iliibuka katika mitandao ya kijamii ilizua mjadala mkubwa, kwani inasemekana ya kwamba katika watu ambao wamepeleka kesi hiyo mahakamani ni jopo la wazee wachache ambao walikuwa wanaongozwa na mzee Juma Magoma pamoja na mwenza ama mwenzie Geoffrey Mwaipopo. Hao walipeleka kesi mahakamani na baadaye kushinda. Walikuwa wakipinga katiba ya sasa ambayo imemweka madarakani Engineer Hersi Ali Said na kusema ya kwamba katiba hiyo hawaitambui. Katiba pekee wanaoitambua ni katiba ambayo imefanyiwa marekebisho mnamo mwaka 2011. Katika taarifa hizo ambazo zimeibuka katika mitandao ya kijamii, Mzee Juma Magoma kikubwa ambacho anadai yeye ni kwamba katika katiba hii ya sasa ambayo haitambui yeye pamoja na Yanga, inatoa uwanda mdogo kwa wanachama kuweza kushiriki katika shughuli za kila siku za Young Africans Sports Club, hasa hasa katika mikutano. Katiba ya sasa inasema kwamba ama inaelekeza ya kwamba katika tawi angalau watu wakifika 100 ndio linatambuliwa kuelekea juu, lakini katika tawi hilo wawakilishi huwa ni watano katika mkutano, na hao watano ndio ambao wanakwenda kuwakilisha tawi husika. Sasa Mzee Juma yeye anasema ya kwamba hawa 95 waliobaki ni kama wametengwa, ndio maana haitambui ama haitaki katiba hii ya sasa. Mambo yamekuwa ni mengi mara baada ya pia Mzee Juma Magoma kuzungumza. Sasa mimi sipo hapa kukupa masuala ya kikatiba na sheria. Mimi nipo hapa kama mwandishi wa habari kwa sababu mkutano huu wa saa 8 unahusu waandishi wa habari. Mimi naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media. Mimi nataka nikwambie kwamba hivi sasa hiki ndicho kinachoendelea mapema hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani, kabla kwenda kushuhudia ama kabla kwenda kuletea kinachoendelea katika mkutano huo majira saa 8 mchana. Je, mkutano huu unahusu nini? Ni ishu hii ya Mzee Magoma na Young Africans? Ni ishu hii hii ambayo inamtaka Engineer Hersi Ali Said kujiuzulu pamoja na jopo lake akiwemo makamu wa rais Arafati Ali Haji? Ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi nikusihi tu usikae mbali na Ayoma Media kwa mfululizo wa matukio yote ambayo yataendelea humu ndani katika mkutano huo na waandishi wa habari. Je, nini kitakwenda kutokea? Hersi Ali Said ataachia ngazi kama rais wa Young Africans kwa kuwa mahakama kwa mujibu wa taarifa haimtambui kutokana na katiba? Ni jambo la kusubiri na kuona. Ayoma Media tumekushafika hapa Jangwani, lengo letu ni kukuletea mfululizo wa taarifa zote ambazo zitaendelea katika mkutano huu ama kikao hicho majira ya saa 8 kamili mchana. Narejea tena, mimi naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Kaa nasi kwa mengi mazuri hapo baadaye.